Hakuna mtu yeyote ambaye hajawahi kupita katika hali kama hizi. Hata Yesu mwenyewe alipokuwa amekuja kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu, alipitia hali tofauti tofauti. Na ndio maana hata ukisoma katika maandiko utaona kwa nafasi ile aliyokuwa amesimama kama mwanadamu, Yesu ali hapa duniani. Kwa hiyo alipita katika hali tofauti tofauti. Alipita katika hali ngumu, lakini pia alipita katika hali nzuri. Ni mambo ambayo yalitokea na mambo haya yanaendelea kutokea, na sisi tunapitia katika nyakati kama hizo. Lakini jambo linalofurahisha, na niko hapa kukuambia leo kwamba Mungu anajali sana hali zote tunazozipitia. Haleluya. Mungu anajali. Sio kwamba Mungu atafurahi pale unapokuwa unapita katika hali nzuri na hatafurahi wakati unapita katika hali ngumu. Sio kwamba Mungu atazingatia wakati wewe unapita katika wakati mgumu na kwamba hatazingatia wakati unapita katika wakati mgumu. Mungu anazingatia na Mungu anajali kila nyakati ambazo mtu anaweza kuwa anazipitia. Kama upo katika wakati ambao umetumia mpaka senti ya mwisho, unaweza kuwa katika wakati kama huo. Na katika maisha mimi nimekuja kugundua kwamba katika maisha moja ya wakati ambao unakuwa mgumu ni ule wakati ambao mtu ameishiwa kabisa, hana ujanja mfukoni. That is very bad situation. Ni wakati mgumu na wakati mbaya ambao mtu anaweza kuwa anapitia. Lakini wakati mwingine mgumu sana ni ule wakati ambao unaweza ukawa katikati ya watu ambao wamekukataa. Wamekukataa. Kila unachoweza kupendekeza kwao hawakichukui kama kitu cha muhimu. Huo ni wakati mgumu na ni wakati mbaya sana. Huo ni wakati ambao unaweza ukajiona kwamba wewe haufai na haustahili kuishi hapa duniani. Wakati wa kukataliwa ni wakati mgumu na ni wakati mbaya. Lakini wakati mwingine mgumu na wakati mwingine au hali nyingine mbaya ni ile hali au ule wakati ambao unaweza ukawa unajaribu kufanya kitu fulani, unajaribu kufanya kila kitu lakini hakifanikiwi. Huo ni wakati mwingine mgumu ambao mtu anaweza kuwa anapitia, wakati ambao kila ukijaribu kufanya kitu, kila ukijaribu kufurukuta, kila ukijaribu kuwekeza, kila ukijaribu kufanya jambo halileti matokeo. Huo ni wakati mwingine mgumu ambao mtu anaweza kuwa anaupitia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini wakati mwingine ni ule wakati ambao baadhi ya watu wamewahi kupitia na hata wanapitia leo. Wakati ambao unaweza ukawa ni mzazi, una watoto wanakuzunguka, halafu wanahitaji chakula na wewe hauna chakula cha kuwalisha. Huo ni wakati mwingine mgumu ambao mtu anaweza kuwa anapitia. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini niko hapa nikwambie kwamba Mungu anajali nyakati kama hizo pia. Unapitia nyakati kama hizo, hali kama hizo, vipindi kama hivyo, Mungu anajali. Sio kwamba atakuacha kwa sababu ulikuwa katika hali nzuri siku fulani, halafu umepita katika wakati fulani mgumu. Sio kwamba Mungu ataachana na wewe na kukuacha uteseke katika nyakati kama hizo. Mungu ataendelea kuwa pamoja na wewe na atajali hali hii unayoipitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Na ndio maana ni muhimu sana kuendelea kumwamini Mungu bila kujali mazingira ambayo wewe unayapitia. Tutaanza kusoma kitabu kile cha Marko Mtakatifu sura ya 6. Marko Mtakatifu sura ile ya 6, nitasoma kuanzia mstari wa 30, nitaendelea kusoma hadi ule mstari wa 39. Biblia inasema alipowatazama mkutano akawahurumia. Akauhurumia ule mkutano. Anasema akawahurumia kwa sababu walikuwa ni kama kondoo wasio na mchungaji. Akawahurumia. Alijali hali waliokuwa wanaipitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Marko Mtakatifu sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 9. Marko Mtakatifu sura ya 8 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 9. Sasa katika hii sura ya 8 Yesu anawatazama mkutano. Wamekaa naye siku tatu. Siku tatu wameketi mahali. Wanasikiliza hekima, wanasikiliza maneno ya Mungu Yesu akifundisha. Siku tatu. Hawa watu hawajala kwa siku tatu. Yesu anasema ninaona huruma na wahurumia watu hawa kuwaacha waondoke wakiwa hali ya kufunga. Maana ni siku tatu wamekaa hapa. Yesu anawahurumia. Katika ile Marko sura ya 6 mstari wa 34 unamwona Yesu anawahurumia mkutano kwa sababu walikuwa ni kama kondoo wasio na mchungaji. Walipokuwa wametangulia mbio kwenda kule ambako Yesu alikuwa anaelekea na wanafunzi wake faragani. Walipofika pale, Yesu wakati anashuka mashuani, alipowatazama mkutano, anasema aliwahurumia kwa sababu walikuwa ni kama kondoo wasio na mchungaji. Maanake aliwahurumia kwa sababu ya hali waliokuwa wanaipitia ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unapitia hali ya namna gani kiroho. Unaweza kuwa unapitia hali ngumu kiroho, huwa inatokea. Unaweza kupitia ukavu kiroho, hali ambao unaona ni kana kwamba hawezi tena kusimama katika wokovu, unaona ni kama hawezi tena kuendelea kuamini. Unaweza ukawa unapitia katika hali kama hiyo. Unaweza ukawa unapitia hali fulani, una njaa sana ya kiroho. Ndio hali ambayo wanafunzi wa Yesu ule mkutano walikuwa wanapitia wakati ule. Yesu alipowatazama akawahurumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna huruma nzuri kama huruma ambayo Mungu anaweza akakuhurumia. Haleluya. Mwanadamu anaweza kukuhurumia ikaishia hapo. Akakuhurumia akasikitika, mwingine mpaka akalia kwamba yule ndugu yangu anapitia matatizo kweli kweli, yupo katika wakati mgumu, anaumwa sana, akakuhurumia mpaka na yeye akalia, lakini anaweza sikusaidie. Lakini Mungu akisema anakuhurumia, maana yake ujue anachukua hatua kwa ajili ya kwako. Haleluya. Anachukua hatua, anakusaidia. Akasema nawahurumia mkutano kwa sababu ni kama kondoo wasio na mchungaji. Unajua nini kilichofuata baada pale? Utaona Yesu anaanza kuwafundisha. Anasema akawafundisha kwa saa kadhaa. Sasa baadaye wanafunzi wake wakamfuata, wakamwambia sasa inabidi hawa watu tuwaruhusu waondoke ili wakanunue chakula kando kando huko na vijijini huko mashambani huko, wakajinunulie chakula. Yesu akasema no, ninyi mna mikate mingapi? Anasema no, tuna mikate mitano na samaki wawili. Yesu alipoambia wanafunzi wake kwamba wape wao mikate, haikuingia akilini. Kwa sababu wanafunzi wa Yesu wale mitume walikuwa wakiangalia mkutano wa watu 5,000 kuwalisha wote mikate tena nyikani, ilikuwa sio jambo rahisi. Hii mikate ya dinari 200 ilikuwa ni bajeti kubwa, na inawezekana wanafunzi wa Yesu wakati ule pengine hawakuwa nayo, kwa sababu ukipiga hesabu kwa fedha sasa hivi ni kama 1,600,000 hivi na pointi, ile gharama ambayo walitakiwa kuitumia kununua mikate. Ndio maana haikuingia kwenye akili ya wanafunzi wa Yesu wakati wanaambia no, wapeni ninyi mikate. Wakiangalia wako nyikani, wao wana mikate mitano na watu ni 5,000 wanaume, na inawezekana kulikuwa na wanawake pia, maana wakati ule wa Agano la Kale sio mara nyingi wanawake walikuwa wanatajwa katika hesabu, na wakati huu lilikuwa ni bado Agano la Kale. Inawezekana hujui kuamini. Ni kweli ni wakati ule Yesu yupo, lakini hili lilikuwa bado, sheria za Agano la Kale zilikuwa bado zinatumika mpaka Yesu alipoenda msalabani. Haleluya. Na hapa alikuwa bado hajaenda msalabani.
Kwa hiyo inawezekana walikuwa ni wanaume 5,000 na watu wengine pengine walikuwa. Sasa haikuingia kwenye akili ya wanafunzi wa Yesu, lakini Yesu alipoibariki ile mikate, ile mikate iliwatosha wote wakala, kwa sababu alikuwa amehitaji wale wanafunzi wake wawalishe wao chakula. Lakini ilianzia wapi? Yesu aliwahurumia. Sasa katika ile sura ya 8, Yesu amekaa na wanafunzi na mkutano kwa siku tatu. Siku tatu. Pata picha, sisi tuseme labda leo tumekutana hapa asubuhi Jumapili hii, tukae hapa leo Jumapili, tukae hapa tena kesho na Jumanne, labda pengine jioni ndio tuseme sasa tunaondoka tunarudi nyumbani. Kwa muda wote tumekaa hapa, ninyi mlikuwa mnanisikiliza, nilikuwa nafundisha kuanzia leo mpaka Jumanne, hakuna mtu amekula chochote. Bila shaka tunaweza tukawa katika hali ya kudhoofika kimwili, pengine nguvu zetu za mwili zinaweza zikawa zimeisha. Kama wewe kufunga siku tatu, unaweza ukawa shahidi wa hiki ninachosema. Ile siku ya kwanza unakuwa na nguvu, hata shambani unaweza ukaenda. Ile siku ya pili unaweza ukawa na nguvu, lakini ile siku ya tatu kuna hali fulani mwili unachoka, mwili unachoka. Wale mliowahi mnajua. Sasa wale watu ni siku ya tatu, sasa wanatakiwa waondoke pale warudi nyumbani. Yesu anasema wengine walikuwa wametoka mbali na walitakiwa watembee kwa miguu kurudi nyumbani. Yesu alipoangalia hali zao akawahurumia, akasema hapana, naona hapana, siwezi kuwaaga watu hawa waondoke hali wanafunga, tuwape chakula. Anasema baadhi wametoka mbali. Wanafunzi wake wakamjibu, je, ataweza wapi mtu kuwashibisha hawa mikate hapa nyikani? Yesu alipouliza mna mikate mingapi, wakamwambia tunayo 7. Akasema, akamwambia mkutano, kaeni. Mkutano walipokuwa wamekwisha uketi, Yesu akachukua ile mikate akaibariki, akawapa wanafunzi wake, akasema wapeni. Wale watu walikula, wakala, wakala, wakashiba, wakaokota vipande vinavyotosha kujaza vikapu 12, mikate pamoja na samaki. Walipokuwa wamekwisha kula, ndio Yesu akawaaga, akawaambia enendeni. Kwa hiyo Yesu alijali hali zote ambazo walikuwa wanapitia wale watu. Alijali hali zao za kiroho, lakini pia alijali hali zao za kimwili. Na hivi ndivyo Mungu anavyofanya siku zote katika maisha yetu. Mungu huwa anashughulika na kila hali ambazo sisi tunapitia. Mungu anapitia, anajali kila hali ambayo mtu yeyote anaweza kuwa anapitia. Usijiangalie kwamba mimi ni mtu duni au mimi ni mtu fulani, mimi ni mtu ambaye niko hivi na vile. Mungu anajali hali yako bila kukuangalia wewe asili yako na wapi unatokea. Anajali kwa sababu wewe tu ni mtu, anajali hali unayoipitia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana alikuokoa. Ulitoa nini ili Mungu akuokoe? Kuna chochote ulitoa ili Mungu akuokoe? Hatukulipa gharama yoyote. Tumeokolewa kwa neema, kwa sababu Mungu anajali hali tunazozipitia, isipokuwa wale ambao wanakataa. Bwana Yesu atusaidie sana. Angalia, nataka nikuonyeshe. Hata leo inaendelea hii. Kuna watu ambao Mungu anajali hali wanazozipitia, lakini wanakataa, hawataki msaada wa Mungu. Watu kama hawa wapo. Na watu kama hawa wanaendelea kuteseka na kuhangaishwa na shetani kwa sababu wamekataa huruma ya Mungu. Wanapita katika mkutano ule siku ile, watu wale 4,000 waliokuwa wamefunga siku tatu wamekaa pale nyikani wakimsikiliza Yesu.
Alafu wakati Yesu alipowatazama akawahurumia kwa sababu ya hali yao ya kimwili ambao walikuwa wanapitia, ya hali ya njaa, miili yao kuhitaji chakula. Alipowatazama angetokea mmoja wao wawili katikati yao, wakasema no, mimi sitaki mikate hii. Sitaki mikate hii. Yesu amemwambia no, kaeni mle mikate na samaki. Mmoja akasema au wawili wakasema, mimi sitaki bwana, naondoka zangu. Yule mtu angeondoka na njaa yake mpaka nyumbani kwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Angeondoka na njaa mpaka nyumbani. Na pengine kama anaishi mbali angeweza kufika amechoka kweli kweli, na pengine angeshindwa kufika. Kwa nini? Kwa sababu amekata. Mungu, Yesu amemhurumia. Amesema no, msiondoke kwa sababu mmekaa hapa siku tatu. Msiondoke, kuleni kwanza chakula mpate nguvu za miili yenu ndio muondoke. Ambao wangekataa huruma ile wangeondoka katika hali dhaifu. Lakini wale waliokubali waliondoka pale wameshiba. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hiki ndicho kinachoendelea. Mungu anajali hali tunazozipitia. Wengine tunakubali huruma za Mungu na kusema ndio kwa Bwana, lakini wengine wanakataa, wanasema hapana, simtaki huyu Mungu. Na ndio maana wengine wanaendelea kutumikishwa na nguvu za giza. Wengine wanatumikishwa na majini, wengine wanatumikishwa na mapepo, kwa sababu wamekataa ukombozi unaopatikana kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Mungu anajali hali tunazopitia. Mungu anajali. Unapopita katika hali ngumu, usifikiri Mungu haoni. Mungu anaona. Lakini huwa anasubiri wakati wake ili akutoe katika hali hiyo. Unapokuwa unapitia katika hali ngumu ya kiroho, usisite kumshirikisha Mungu. Unapokuwa unapita katika hali ngumu ya kimwili, usisite pia kumshirikisha Mungu. Mwambie kwa mimi ninapita sahihi katika hali hii, kwa sababu Mungu anajali. Mungu anajali hali unayoipitia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu anajali. Sasa kuna mambo matatu nataka tuyazingatie. Mambo matatu